Siku ya jana kumetokea mlipuko mkubwa sana katika nchi ya Lebanon, katika bandari ya Beirut. Of course huko ndipo ambapo kumetokea mlipuko mkubwa wa ghafla ambao umesababisha maafa makubwa na majanga makubwa sana. Sasa katika mlipuko huu ambao chanzo chake mwanzoni hakikutajwa na kumetokea majeruhi zaidi ya 4,000 na sasa waliofariki ni 70. Na hii ni miongoni mwa taarifa ambayo kidogo imeshtua ulimwengu kwa hivi sasa baada ya huo mlipuko ama video zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha namna ambavyo mlipuko huo ulitokea. Sasa kikubwa ni kwamba taarifa mbalimbali zinaendelea kutolewa kuhusiana na chanzo cha mlipuko huo, na inatajwa kwamba ni kemikali ambazo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya bandari hiyo, lakini pia chanzo kikitajwa kwamba ni cheche ambazo zilikuwa zinatokana na watu kuchomelea milango katika bandari hiyo, ikasababisha mlipuko huo mkubwa ambao umeleta maafa makubwa. Mpaka hivi sasa watu 4,400 wamejeruhiwa, lakini taarifa nyingine inasema vifo 70 vimetokea katika mlipuko huo ambao umesababishwa na kemikali. Sasa kikubwa ni kwamba rais wa nchini Marekani Donald Trump yeye amesema kabisa kwamba anaamini bandari hiyo, mlipuko huo haujatokana na kemikali, umetokana na bomu ambalo limetegeshwa ama mlipuko wa risasi na mabomu ambayo imepangwa kabisa. Sasa rais wa Marekani kupitia Rais Donald Trump yeye amesema kabisa ana maelezo kabisa na ameongea na majenerali wa jeshi la Marekani na mtazamo wao wanaamini kabisa hilo ni shambulizi. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab amesema taarifa za awali zimeonyesha chanzo cha mlipuko uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 70. Bandari ya Beirut ni kulipuka kwa ammonium nitrate tani 2750 iliyohifadhiwa bandarini. Inaaminika kemikali hiyo imelipuka kutokana na cheche za moto wakati wa kuchomelea mlango, yani welding, baada ya wengi wameonekana kutokubaliana na sababu hiyo, wakiamini majengo hayo yamelipuliwa na bomu au silaha. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo imetolewa kwa siku ya leo. Lakini pia waziri mkuu wa Lebanon Hassan Diab amesema taarifa za awali zimeonyesha chanzo cha mlipuko uliosababisha vifo vya zaidi watu 70 bandari ya Beirut kulipuka kwa ammonium nitrate tani 2750 kama nilivyo kutaarifu hapo mwanzo. Waziri wa afya wa Lebanon amesema vifo vilivyotokana na mlipuko wa bandari ya Beirut jana imefika hadi vifo vya watu 70 mpaka hivi sasa, na watu wakivuka 4,000 ambao wamejeruhiwa na mlipuko huu ambao kidogo umeleta maafa makubwa sana sasa hivi na umeshtua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kama vile ambavyo unatazama mlipuko fulani hivi ambao kidogo sio mzuri. Na sasa hivi tu kitu ambacho tunatakia kwa dunia ni kuombea wananchi wa Lebanon, maana sio mlipuko wa kawaida kabisa, ni mlipuko mbaya sana ambao umetokea katika mji huo wa Beirut, katika bandari ya Beirut nchini Lebanon. Na Rais Donald Trump pia amezungumza pia kwa upande wake akiamini ni shambulizi la bomu ambalo limefanywa katika mji huo wa Beirut na kuharibu bandari hiyo ya Beirut huko Lebanon. Sasa kwa taarifa zaidi tutaendelea kukutaarifu kila ambacho kinaendelea, na bado vifo vya watu vinatajwa, bado majeruhi wanatajwa kutokana na mlipuko huo. Huenda idadi ikaongezeka tofauti na hapa ambayo tofauti na idadi hii ambayo nimekuletea hivi sasa ya watu 70 kufariki na watu zaidi ya 4,000 kuweza kupoteza kujeruhiwa na mlipuko huo ambao unatajwa chanzo chake ni kemikali, huku Marekani wenyewe wakiamini ni shambulizi. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates.